Ni kweli nimewaona wale.
Ndio.
Sasa Putin huyo bado kuna mtu ananitafuta.
Ndio.
Kuna mtu ananitafuta, lakini wako Tanzania watu wao, yani wafalume waliobaki wa kusimamisha ufalume huu ni Tanzania pekee. Na ndio nikwambie nchi yenye jiografia sahihi. Haya, Urusi hawakusema kwamba Yesu Mwafrika.
Walisema
Haya, 2022 na kama sikosei, hatukuongea mimi na wewe, mimi wakati ule nilikuwa Mtwara, nikasema kwenye mambo haya tutakuja kujua ukweli wa dini. Wenyewe swala gombana, Mwenyezi Mungu atakuja kutuonyesha tu ukweli. Haya, tumebaki na labda, ina maana Urusi anaweweseka. Sisi ndio wenyewe, lakini sisi hatutaki tuangamie na dunia hii. Hii dunia ameiumba Mwenyezi Mungu, hii dunia yetu sisi, amesema tuwasaidie watu, tuonyeshe dunia. Hii dunia ni moja, Mungu mmoja, sisi ni wamoja. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa umoja, undugu, uaminifu. Tuondoe ukabila, utabaka, unini unini. Wewe ulio na kitu saidia asiye na kitu, mpe elimu ajielewe. Kila mmoja amuogope Mwenyezi Mungu.
Saidi,
Naam.
umesema mkombozi, ukombozi uko Tanzania hapa.
Tanzania na laiti kama viongozi aliokaa kwenye kiti, anayekaa kwenye kiti cha Tanzania angejua kabisa kwamba yeye anaweza kutawala dunia tena kwa muda mdogo, sijui ningesemaje, lakini asivimbe.
Sasa Mudiso,
Naam,
viongozi wanafahamu hilo sasa.
viongozi hawafahamu. Alifahamu Dr. hayati Dr. John Pombe Magufuli, alifahamu Mzee Nyerere, wale walifahamu, na wengine sio kwamba hawafahamu, wanafahamu, lakini hawana uthubutu, wana uoga, wakati Mungu amesema acha uoga. Yesu alisema usiogope.
Ukienda Urusi, Vladimir Putin sio kwamba hajui Kiingereza, najua, lakini ukienda Urusi utaongea lugha yako, ataongea lugha yake yeye, alafu kutakuwa na watafasiri hapa katikati.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini mara nyingi wao wanapenda kile kilicho chao. Kilicho chao ni bora zaidi. Lakini umefuatilia kinachoendelea ulimwenguni hivi karibuni, vita huko Kenya hapo umeona Mashariki ya Kati mpaka imefika hatua sasa dunia yenyewe imeona ikae kimya.
ndiyo,
Lakini Benjamin Netanyahu ameng'ang'ana ya kwamba yeye anataka wamalize Hamas, lakini anafahamu ya kwamba chuki huwa haitakiwi na visasi huwa havitakiwi, na njia pekee wakati mwingine ya kuleta, kwa sababu amefanya vya kutosha, ameua vya kutosha pale Mashariki ya Kati, na bado jana tu watu 70 wamekufa kwa wakati mmoja.
ndiyo,
Huyo ni Benjamin Netanyahu. Sasa yamekuwa ni mambo ambayo kidogo yanaathiri mpaka vichwa vya watu, na unashindwa kujua tumefika hatua gani, huo upendo uko wapi, vitabu vinazungumza nini. La, ukiangalia bado nipige nikupige. Hezbollah kule wameamka na Israeli, Wahouthi wameamka na Israeli, lakini Israeli pia mbali na kwamba Umoja wa Kimataifa umesimama naye sana kwamba anapofanya mashambulizi yake basi ajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wasiwe sehemu ya vita na wakina mama wasiwe sehemu ya vita ama watu wasiokuwa na hatia. Lakini katika historia tangu vita vimeanza tarehe 7 mwezi wa 10 2023 wamekufa watoto karibia 14,000. Ni jambo ambalo inasikitisha kidogo. Lakini pia kule upande wa Urusi, Vladimir Putin ameenda kwa mafanikio makubwa upande wa Urusi, lakini tunamshukuru angalau Vladimir Putin basi yeye amejiepusha sana na kuua watu ovyo, ama amejaribu sana kuwaepusha raia wasiingie katika majanga, kwa sababu umeona Israeli yeye amekuwa akiwataka raia waondoke, lakini wanaondoka wanaenda wapi?
ndiyo,
Sababu ile Gaza ni ndogo sana. Kwa hiyo ukimwambia aondoke anaenda wapi? Misri amefunga mpaka, hataki watu waingie huku Misri.
ndiyo,
Kwa hiyo ndo kipindi, lakini bado mambo yamekuwa na bado watu bado yani kwamba ulizungumza siku moja kwamba watu wamuogope Mungu, lakini bado watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo upande wa Vladimir Putin anafanya vizuri kule vitani, lakini bado pia upande amekuwa yeye yuko tayari kwa amani muda wote ule, lakini Amani na masharti. Yuko tayari tuyaishi, lakini tufanye moja mbili tatu. Mimi na wewe tumetofautiana, wewe labda moja hivi na hivi, lakini tufanye ili kwenda kwenye amani. Sasa tufanye moja mbili tatu.
Ndio.
Ukraine asijiunge, asiwe na mpango wa kujiunga na NATO. Na juzi amezungumza kwamba in case Ukraine akajiunga na NATO basi huenda akaifuta kabisa Ukraine isiwepo, yaani akaifuta isiwepo kabisa Ukraine katika uso huu wa dunia. Taarifa ambazo ziko Mudi, so bado dunia imeendelea kuelekea katika uelekeo ambao sio sahihi. Usiku wa kuamkia leo Donald Trump amepigwa risasi huko nchini Marekani.
Nani?
Trump amepigwa risasi Trump.
Mwanagasia?
Yeah.
Unajua nikitoka yani amepigwa risasi.
Amepigwa risasi Trump huko nchini Marekani.
Alisema hivi basi naomba kidogo hapo. Kuna hotuba alisema hivi wakati amepewa kesi ikaonekana atakamatwa, atashikiliwa kwenye jela ile ambayo iko wapi kule, ambaye ina rekodi mbaya kwamba hajawahi kuingia mtu akatoka salama. Akasema hivi, wachawi wanatafuta kuniua usiku na mchana. Mimi kuna watu wachache nikawahi kuambia, unajua huyu mzungu anaposema uchawi, nyinyi tatizo hamjui, nyinyi Mwenyezi Mungu ametupa akili. Mbona mimi kuna vitu naviona alafu ninavyoviona hivi? Kwa hiyo ukiniambia hivyo, kuna watu nataka nikawaambie. Mnakumbuka niliwaambia ni maneno gani? Na niliwaambia Trump alichosema na namna uchawi ulivyo, na uchawi huo niliwaeleza nini? Nikawaambia uchawi umebadilika, ndio zinaitwa silaha. Ndio maana wazungu wanaogopa sana uchawi wa Mwafrika, kwa sababu uchawi wa Mwafrika sio silaha. Si tumeenda sana makilometa. Uchawi wetu sisi Mwandagasia unaweza kukuzuru Mwandagasia peke yako bila kuathiri ardhi, bila kuathiri chochote. Na ndio maana wakapiga vita wakauita uchawi, na mababu zetu waliokuwa na teknolojia hizo waliwatoa na wakawapiga kwa bunduki wakawaua watu, wamewanyonga. Ila kwa sababu ni kweli zote sayansi hizi nguvu zitumike vizuri. Amepigwa risasi sawa, ni mzima au imekuwaje?
Wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya. Na alipangalo Mungu na kazi ya Mwenyezi Mungu wanasema haina makosa, lakini kwa bahati nzuri sana kuna watu hawamtakii mema Trump, na dunia ipo katika, tupo katika nyakati ambazo ni ngumu sana.
Ndio. Na nyakati tulizonazo za kuchagua upande pia.
Nyakati ambazo yani watu uvumilivu umekuwa ni mdogo, alafu upendo umekuwa haupo, kwa hiyo watu wamekuwa wanahukumiana hapa papo kwa papo, yani muda wa kusubiri haupo tena. Kwa hiyo Trump amepigwa risasi kwa bahati mbaya sana, kwa bahati nzuri yupo salama salimini, na isipokuwa tu kwamba alipigwa sikio, yani ile risasi ilikosa kichwa ikapiga sikio. Yaani sikio ndo lilipigwa upande mmoja, yani risasi iligusa sikio pap, ikapita hapo, lakini aliyekuwa analenga hivyo, lengo lilikuwa anataka mpige kichwa, basi amuue kabisa, alafu naye mwenyewe pia labda huenda auawe. Unajua kuna watu maisha wameyachukulia ni ya kawaida, afa hawaoni umuhimu wa kuishi. Alafu kuna watu wanamuomba Mwenyezi Mungu basi awaongezee hata siku tatu au wiki moja basi wapate kuendelea kuishi kidogo, lakini aliyempiga risasi
Unajua nini hiyo tafsiri yake? Unajua tafsiri yake? Kumbuka Donald Trump huyo huyo, kuna wakati alienda kuongea sehemu fulani hivi alihutubia, afu ile ilikuwa kana kwamba anahutubia mambo ya kanisa kanisa, akasema mimi kama Yesu. Unakumbuka kuna maneno alisema mimi kama Yesu. Sasa Mwandagasi wapi tunashindwa kugusisha akili zetu sisi? Alisema mimi kama Yesu nimejitoa, ina maana Yesu aliwindwa, kulengwa, kuuawa kabisa. Matukio yanayofuata, ina maana ninachosema mimi sasa hivi, tunachosema sio watu wamechoka. Sasa hivi ni pana mshindano mkubwa sana baina ya kutaka kusimama nguvu moja, tukubali. Hapa sasa hivi shetani anataka kushika madaraka kwa sababu wakati ni sasa, ameshajua nje ya hapa dunia tena inageuka, inaingia dunia nyingine ya ukweli na upendo, ambaye dunia ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho shetani hajakikubali. Na ndiyo maana dalili za mwisho wa dunia ndio hizi, na vita ya tatu ya dunia hii ambaye binadamu wa kawaida hawaizungumzi. Viongozi wetu wanakaa kimya, wanaenda kutoa hoja, wanacheka. Hapa ilikuwa sio kucheka, Inaniuzi sana, na namuomba Mwenyezi Mungu kwanza awasamee wote wanayechekacheka na kufly fly ovyo, wakati huko mbele kiza kizito, mambo ni mazito, mambo ni magumu, binadamu kwa tamaa yetu. Na ndio maana kuna siku mimi na Mwandagasi tuliwahi kusema, tunanukuu maneno ya Mtume Muhammad kabla hajafa alivyotoka Hudi katika Qurani tukufu, na nukuu alisema, si wahofii kuwa mtaabudu masanamu baada ya kutoka mimi, kuondoka mimi. Ninachofia mutaipenda sana dunia, itafika hatua ya kuuana kwa wenyewe kwa wenyewe. Mkifikia hatua hiyo mtaangamia kama walivyoangamia watu wa kabla yenu. Mwenyezi Mungu katika maandiko hayo hayo tena akasema tena kwamba nitawafuta nyinyi, mnajua siwezi kuwafuta kama nilivyowafuta kabla yenu. Si tunazaliwa miti tunaikuta, ardhi tumeikuta, sijui nini tumekuta, wanaisha watu, hatufikiri tu. Yaani huu sasa ni wakati, mimi hapa sifutiki na dunia hii uongo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Yesu amesema, Mtume Muhammad amesema, na Allah mwenyewe amesema, mimi siwezekaniki, mimi sio pamoja na wao, mimi sishangilii. Kila siku ninaomba, na kwenye maombi yangu ya kila siku naiombea dunia hii, ila najua na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie Tanzania, kiongozi wetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu asimame, ili tusimamishe hii ngome imara, ili sisi wa Tanzania tuonyeshe dunia upendo ukoje duniani, waungane na sisi ambaye sisi mimi ninatembea hapa kwenda kokote kule bila mambo magumu, bila tatizo, nchi yangu. Kwa hiyo dunia nzima ilitakiwa iwe mfano wa Tanzania. Tunatembeleana, tunaelewana, hatuna mgogoro. Endapo watu wanatumia nguvu kubwa na wanatuharibu kutengeneza maasi kwetu. Nimeanza kuona misiba tunaona kama fashion, wakati wazee wetu sisi ilikuwa akifa mtu anakimbia, ni mkosi, watu wanahama. We kifo unaona kitu kizuri? Kifo unaona fashion? Kifo wazee wetu sisi wakikimbia, kifo sio kitu kizuri. Kifo usitishie maisha ya watu, usisababishe watu, usiwe chanzo cha kuleta kifo. Anayesababisha kifo ni Mwenyezi Mungu pekee, na tumwachie yeye, sio sisi. Si tusimame. Alafu sasa Vladimir Putin, kwa nini nimseme? Lazima nimseme kwa sababu huu ni ukweli ambaye sitaficha na hautafichika na utakuwa hivyo. Anayebisha atabisha, lakini huku mbele vitajichekecha tu. Mimi ndio katika waliojichekecha mapema sana, ninasimamia kweli. Amenifunulia Mungu, amenifunulia bure, nitaitumia bure, nitawapa watu bure. Anayefanya vizuri nitampongeza. Tusimame, tusimame, tusimame katika ukweli wa utu na umoja na usawa. Penye maslahi yake mtu mpe maslahi yake. Wakikwambia simamia hapa, simama ili mambo yaende.
Sasa huo umoja na usawa ndo changamoto, na kusimama katika njia iliyonyooka ndo changamoto, na watu wengi sana hawapendi kuishi katika ukweli kwa sababu uongo una faida kubwa sana baadhi wakati yetu sisi. Ndio maana unakuta hata hizi siasa ambazo wanasema wanazihubiri kwamba tuhubiri siasa tu katika misingi ya amani, unagundua kwamba hata Trump mwenyewe pia vile vile anajua kabisa anawindwa kwamba wamemsingizia kesi za ubakaji imeshindikana, anakwepa kodi imeshindikana, sijui alisababisha maandamano nini imeshindikana, mpaka mahakama kuu ya Marekani ikamwekea kinga kwamba viongozi ambao wamewahi kuongoza ama kuwa madarakani wakati mwingine pia wasiweze kushtakiwa ovyo ovyo, kwa sababu sasa ikafika hatua kila mpuuzi tu anataka amshtaki, kila mjinga anamfungulia kesi. Kwa mahakama wiki iliyopita ndio ikasema hapana, ikamwekea kinga Trump ya kuto kushtakiwa kwa kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi, ikamwekea kinga kuto kushtakiwa.
Ndio
Sasa baada ya kumwekea kinga ya kuto kushtakiwa ndio kafika hatua sasa waona kaona hapana, hii bana imeshindikana, kwamba imeshindikana, wakaona bora wampige risasi. Na aliyempiga risasi ni kijana mdogo tu anaitwa si Thomas na Thomas Crooks, sijui ana miaka 20.
nikwambie kitu hapo hapo. Magufuli alisemaje vijana wa miaka 80? Aliwaambiaje? Magufuli alikuwa anasemaje kuhusu vijana wa miaka 80? Alikuwa anasemaje mzee? Mzee si alikuwa tuamini kwa sababu sisi akili zetu chenga. Sisi tunalimbuka, sisi watoto ni wepesi kutumika, tunatumia vichwa vidogo miaka 80. Tunataka mapato makubwa, yani mapato makubwa wakati yanapatikana kwa kuvumilia, kwa kusimamia kweli, ndio Mungu anatufungulia. Wote tunakuwa letu moja. Hii dunia inakuwa, shehe wangu, hii dunia ni dunia yenye ule unaona hao wanaewaza kina Elon Musk sijui wapi kwenda wapi wapi. Hii dunia ilifikia tu sisi.